Kama mtakumbuka, hivi karibuni kulikuwa na video ambayo ilikuwa inatembea katika mitandao ya jamii kuhusiana na Panadol ambayo ilikuwa ina kwamba ikiwekwa maji inaumuka na kubadilika kuwa taulo. Kwa hiyo hili swala lilileta taharuki pamoja na maswali mengi sana kwa taasisi hii, kutokana na kwamba mamlaka hii ndio yenye jukumu la kuhakikisha kwamba chakula, dawa, vifaa tiba, vitendanishi, vipodozi ni salama. Kwa hiyo baada ya kuwa tumepata ile taarifa, tulifanyia kazi na kufika mahali kuweza kumtambua yule ambaye alikuwa anasambaza video hii. Na nia kuu ya taasisi ilikuwa ni kuweza kufahamu ukweli wa ile habari na kujua kwamba kama kweli kuna hii bidhaa, basi hatua za kiudhibiti ziweze kuchukuliwa. Kwa hiyo baada ya kumpata huyu kijana, tumeweza kuthibitisha kwamba taarifa ambazo amezitoa zilikuwa sio sahihi na kwamba zilikuwa ni tabia za kizushi, na yeye mwenyewe amekiri kwamba alishawishika kwa ajili ya kusambaza hii taarifa. Na hivyo TFDA inataka kuendelea bado kuwaambia Watanzania kwamba tuko imara, tuna mifumo thabiti ya kuhakikisha kwamba chakula, dawa, vifaa tiba, vipodozi na vitendanishi viko salama kwenye soko. Tuna mifumo ya kusajili, tuna mifumo ya ukaguzi, tuna mifumo katika mipaka yetu yote kwa kuweka wakaguzi ambao wanakagua kwenye baadhi ya mipaka mingine masaa 24 na ufuatiliaji ya bidhaa hizi kwenye soko. Kwa hiyo napenda tu kuwahakikishia Watanzania kwamba mamlaka ya chakula na dawa ambayo ni mamlaka yao iko thabiti, na tutaendelea kuwa tunafuatilia taarifa hizi, uvumi au upotoshaji wowote ambao unaweza ukatolewa kwa jamii na kusababisha taharuki na hofu ambazo hazina msingi wowote. Rai kubwa ambao napenda kutoa sana kwa Watanzania ni kwamba tujiepushe na utoaji wa taarifa ambazo hazijahakikiwa. Taasisi hii ndio taasisi pekee yake ambayo inaweza ikathibitisha ubora na usalama wa bidhaa ambazo nimezitaja. Kwa hiyo unapopata taarifa, tunakusihi sana zilete Mamlaka ya Chakula na Dawa tuweze kuzihakiki. Tuna maabara za kisasa kabisa Dar es Salaam na Mwanza, tuweze kuzihakiki, na sisi ndo tuna jukumu la kuweza sasa kutahadharisha umma au kuondoa bidhaa hizi kwenye soko. Kwa hiyo naamini kupitia huyu kijana tutajifunza na itakuwa ni fundisho kwa vijana wengine au na kwa watu wengine wowote kwamba wakati wanapitia video na taarifa mbalimbali za kwenye mitandao, wasiwe na wenyewe ni chanzo cha usambazaji au wasipate mkumbo na kuweza kusababisha usambaaji wa taarifa ambazo si sahihi. Kwa hiyo zile ambazo zilikuwa zinaonekana pale, zile zinaitwa ni tub towel, ni taulo ambazo zimetengenezwa katika mfumo wa duara ambazo zenyewe zikiwekewa maji zinajifungua zenyewe na kufunguka hivi na kutumika kwa ajili ya kusafishia mikono. Kwa hiyo haina mahusiano yoyote na dawa, na dawa za Panadol kama ambavyo zilitajwa kwenye ile video zimesajiliwa na Mamlaka ya Chakula na Dawa na bado zina cheti cha usajili na ni salama na bado ziko kwenye soko.